Coach Lazaro speaking. Katika siku ya leo ningependa ujadili moja kati ya post ambayo niliweza kushare na wenzangu katika ukurasa wangu wa Instagram. Kwa wale ambao inawezekana bado hawajanifollow katika Instagram page yangu, basi unaweza kwenda Instagram search Lazaro Samwel underscore, utaona jina litakuja na profile yangu kama hivi na picha yangu kama ilivyo, and then ni follow ili tuendelee kujifunza zaidi. Moja kati ya post ambayo siku ya leo ningependa niweze kushare na wewe au tuweze kufundishana ni hii post ambayo ilikuwa inaelezea vikwazo vya mafanikio katika biashara yako, vitu ambavyo ukivibeza au unaweza kusema kwa upande mwingine kwamba usipokuwa navyo makini vitasababisha biashara yako kutokufika katika malengo ambayo umeweza kujipangia kwamba kuweza kuyafikia kwa biashara ambayo unaifanya. Naweza kusema kwamba vikwazo vya mafanikio katika biashara yako. Sasa kikwazo cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kusababisha wewe usiweze kufanikiwa katika biashara ambayo unaifanya ni kwamba kuingiza matumizi yako binafsi au matumizi ya familia yako katika biashara ambayo unaifanya. Kuna ile style kwamba mtu katika familia uliokuwa nayo au wewe mwenyewe binafsi kuna matumizi yako binafsi katika uhitaji wa bidhaa fulani au huduma fulani. Sasa endapo mtu anajuta kwamba una bidhaa fulani, sasa unajichukulia maamuzi ya kuweza kuchukua ile bidhaa au ile huduma bure kwa kudhani kwamba ile kwa sababu ni biashara yangu, kwa sababu ni kitu fulani ambacho nakifanya mwenyewe, basi hakitaniletea madhara yote. Lakini kumbuke kwamba katika biashara chochote kile ambacho umekiweka kule ndani, kumbuka kwamba ule ni mtaji wako. Lakini katika mtaji wako maendeleo ya biashara yako vile vile yanategemeana na profit ambayo utaipata au faida ambayo utaipata kwa kile ambacho utakiuza. Kama ni huduma, kama ni bidhaa, ni lazima ujue kwamba pale kuna gharama ambayo umeingia kuweza kuleta kile ambacho unakiuza. Sasa endapo utakichukua bure, ina maana umepunguza mtaji, lakini vile vile umeondoa faida ambayo vile ingekusaidia katika biashara yako kuweza kusonga mbele. Kwa kama utachukua kitu fulani katika biashara ambayo ni ya kwako, kwa sababu ni ya kwako, and then ukachukua bure bila kufanya malipo yote, ni lazima ukubali kwamba unajipunguzia asilimia za kuweza kusongesha mbele biashara yako. Sasa hiki ni kikwazo kingine cha mafanikio katika biashara yako endapo utakiendekeza sana, kwamba utakuta matumizi ya familia yako unaingiza katika biashara yako haulipi chochote kile. Na ndio maana kuna wakati mmoja kusema kwamba matumizi yako binafsi au matumizi yako ya familia unapoenda katika biashara yako, jaribu kuitazamia pale unapoenda kama unaenda katika biashara ya mtu mwingine vile vile. Yaani unapoenda kwenye biashara yako kuweza kuchukua huduma au bidhaa fulani, hebu ichukulie kama unaenda katika biashara ya mtu mwingine au katika kuchukua huduma au bidhaa ya mtu mwingine. Kwamba fanya malipo, kwa sababu kile ambacho utakinunua pale vile vile kita contribute kwa namna fulani kuweza kuendeleza biashara yako. Lakini kama utakichukua bure bila kufanya malipo yote, ina maana itasababisha vile vile utajishusha katika kasi ile ya kuweza kuendeleza biashara, kwa sababu utakula mtaji, lakini vile vile utakula faida ambayo itakusaidia kuweza kuendeleza biashara yako. Kikwazo cha pili tunasema kwamba kuingiza mahusiano ya kimapenzi katika biashara yako. Kwamba uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, alafu unajikuta kwamba una biashara. Sasa unasema kwa sababu huyu ni mpenzi wangu, basi akihitaji kitu fulani nitampatia bure, bila kujua kwamba hiko ni kikwazo kingine ambacho kitasababisha wewe kushindwa kuweza kuendelea katika biashara uliyokuwa nayo. Maisha yenu kwenye mahusiano hayapaswi kuweza kuingilia katika biashara endapo wote kweli mna lengo la kuweza kuendeleza biashara mliokuwa nayo. Endapo mahusiano yako ya kimapenzi utayaingiza katika biashara yako na ukaiona bwana, kwa sababu huyu ni mpenzi wangu, basi ngoja nimpe kitu fulani bure, lazima ukubali vile vile kwamba biashara yako utaishusha chini. Utazidi kutoa kila siku bidhaa au huduma fulani kwa mwenzako bure, lakini lazima ukubali kwamba biashara yako lazima itashuka au utaiua kabisa biashara yako. Kwa kama ni mpenzi wako, kama ni mtu ambaye mko naye ni partner wako, unavyosema mnavyoenda katika biashara yenu kwenda kuchukua bidhaa au huduma fulani, basi akishaomba malipo, kuna malipo ambayo mnafanya. Lazima muweze kuwa serious kile ambacho mnakifanya ndipo malengo yenu kuweza kufika mbali kwa kile ambacho mnakifanya. Kama mnachukua huduma, hebu jioneni kama mnaenda kwenye biashara ya mtu mwingine kwenda kuchukua huduma au bidhaa fulani. Fanyeni malipo, kwa sababu hiyo ndio ambayo itasaidia biashara yenu kuweza kusonga mbele zaidi. Kikwazo namba 3 ni kutokujua wewe unasimama wapi katika soko lako. Tunasema kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa value positioning. Kwamba wewe katika soko ambalo upo unajua katika nafasi gani, kwa sababu nafasi ambayo utakuwa umejua katika soko ndio ambayo itakutambulisha. Lakini usipojua nafasi yako katika soko ni ngumu sana kuweza kufanikiwa katika biashara yako, kwa sababu hautakuwa na utofauti katika biashara ambayo unaifanya. Ndio maana kuna wakati mmoja nilishasema kwamba kuna aina 4 ya watu sokoni, ya wafanyabiashara sokoni. Tunasema kuna yule ambaye anaitwa leader, kuna yule ambaye anaitwa challenger, kuna yule ambaye anaitwa niche na yule anaitwa follower. Endapo hautajua nafasi yako katika soko, ni ngumu sana kuweza kuuza kile ambacho unakiuza au kile ambacho kwa wateja wako. Kwa ni lazima uweze kujua position yako sokoni. Ni lazima uweze kujua value position yako katika soko ambalo upo. Uweze kujinadi vizuri kusudi vile vile uweze kutengeneza brand ambayo itakuwa Biashara ambayo unaifanya. Wengi wetu katika biashara ambayo tunazifanya hatuelewi nafasi yetu sokoni. Kwa hiyo tunajikuta kwamba sisi ni ambacho wengine wanakifanya. Kuweza kufanya mauzo mazuri ni ngumu kuweza kutengeneza wateja wa kudumu katika biashara ambayo tunafanya, kwa sababu kile ambacho tunakiuza au kwa namna ambayo tunauza kile ambacho tunacho haina tofauti na wengine jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo ni ngumu sana sana kuweza kutengeneza brand identity kwa watu au kwa wateja ambao tumeweza kuwalenga katika biashara ambazo tunazifanya. Namba 4, kutumia muda mwingi kushindana na washindani wako. Kikwazo kingine cha mafanikio katika biashara ambayo unaifanya, tunasema kwamba ni ile kutumia asilimia kubwa ya akili yako na nguvu zako na hela zako kuweza kushindana na washindani wako. Simaanishi kwamba washindani wabaya katika biashara ambayo unaifanya, hapana. Washindani ni muhimu sana. Lakini washindani ni muhimu katika kusaidia wewe kuweza kujua mbinu za kuweza kushinda katika soko lile lenye ushindani. Au washindani ni muhimu kwa sababu watakusaidia vile vile kuweza kujua au kubuni mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kuwashinda wao. Lakini kuwatazamia washindani kama kushindana nao ni ngumu sana kuweza kutoka kibiashara, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Lakini ukiwatazamia washindani kama watu au source ya kuweza kupatia strategies za kuweza kuwashinda katika ile soko, basi utawini. Asilimia kubwa wafanya biashara, 80% ya muda wetu huwa tuna invest katika kushindana na watu, na asilimia ndogo huwa tuna invest katika kutengeneza strategy ambazo zitatusaidia kuweza kufikisha biashara zetu mbali zaidi katika soko lenye ushindani au katika competitive market. Kwa lazima ufanye kitu hiki kwamba huwa mimi nasema ni 80 to 20 rules, kwamba asilimia 80 ya muda wako, ya nguvu zako, ya hela zako jaribu kuinvest katika biashara yako, na asilimia 20 jaribu kuweza kufocus kwa washindani wako kusudi uweze kusaidia kuweza kupata mbinu ambazo ukiinvest muda wako, fedha zako na nguvu zako zinakuletea impact nzuri ya kuweza kuwashinda wao. Namba 5, kikwazo kingine ni kutokujua mlolongo wa mapato na matumizi katika biashara yako. Unapokuwa ni mfanyabiashara, endapo haujui kile ambacho unakipata katika biashara yako, ina maana kama haujui profit ambayo unaipata katika biashara yako, haujui gharama ambazo unaziingiza katika biashara yako kuweza kuendesha biashara yako au kupata huduma fulani, au kutengeneza huduma fulani au kutengeneza bidhaa fulani, ni ngumu sana kuweza kuendelea katika biashara ambayo unaifanya, kwa sababu mwisho wa siku kama haujui faida ambayo unapata katika biashara yako, ina maana ni rahisi sana kuweza kula mtaji wa biashara yako. Lakini kama unajua profit yako ni ipi na cost ambazo cost of production au cost of sales ambazo umeweza kuikaa katika biashara yako, ni rahisi vile vile kuweza kutenga faida yako, ni rahisi vile vile kuweza kujua kwamba gharama gani ambazo umeweza kuingia kuweza kutengeneza bidhaa au kuprovide huduma fulani au kuleta bidhaa fulani katika biashara yako, na mwisho wa siku ukajua namna kuweza kuiendesha biashara yako kuweza kupata mafanikio ambayo umelenga kuweza kupata katika biashara yako. Kwa hiyo lazima uweze kujua vitu hivi katika biashara yako. Jaribu kuweza kujua gharama ambazo za kuendesha biashara yako, jaribu vile vile kuweza kutenga kujua profit katika biashara ambayo unaifanya. Vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvizingatia. Lakini namba 6, kikwazo kingine ni kukopesha sana kwa wateja wako. Katika biashara, kikwazo kingine ambacho huwa kinakwamisha mafanikio kwa mfanyabiashara tunasema kwamba ni kukopesha sana. Unapokopesha sana, ina maana unapokopesha kwa asilimia kubwa, ina maana asilimia kubwa ya mtaji wako na asilimia kubwa ya faida yako unaiweka nje ya biashara yako. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kupata kiwango cha fedha ambacho kitakusaidia kuweza kuongeza bidhaa au kuweza kuboresha huduma au kuweza kuboresha huduma bidhaa ambayo unao katika biashara yako. Kwa katika biashara, epuka kuweza kukopesha sana. Epuka sana kuweza kutoa mikopo mingi sana katika biashara, kwa sababu mwisho wa siku utakosa fedha ya kuweza kuboresha baadhi ya vitu au kuongeza baadhi ya vitu katika biashara ambayo unaifanya. Hiki ni kitu ambacho kinakuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara wengi sana, kwa sababu kuna watu ambao anaweza kujikuta kwamba katika biashara yake hajafanya mauzo kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaona kwamba njia rahisi ya kuweza kunisaidia kuweza kufanya mauzo ni kopeshe sana, bila kujua kwamba anatoa mtaji wake mwingi nje, anatoa faida yake nyingi nje ambayo ingemsaidia kuweza kuendeleza biashara yake. Kwa hiyo epuka sana kuweza kukopesha sana wateja wako. Namba 7 na mwisho, kupuuzia katika kujitangaza na kutafuta soko. Nimeshasema katika masomo yaliyopita kwamba unaweza kuwa na bidhaa nzuri, unaweza kuwa na huduma nzuri, lakini kama haujitangazi, kama haufanyi branding ya namna yote katika huduma ambayo unatoa au katika bidhaa ambayo unaiuza, ni kazi bure. Ule ubora wa bidhaa yako, ule uzuri wa ofisi yako hautakusaidia chochote kile. Hautakusaidia katika kuongeza mauzo, kwa sababu tunaweza kusema kwamba muhimili wa biashara yako kuweza kuendelea ni mauzo. Kufungua ofisi, kuwa na huduma nzuri, hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu katika uanzishaji wa biashara. Lakini biashara yako kuweza kuendelea lazima uweze kufanya mauzo mazuri. Hakuna biashara yoyote ile ambayo inaweza kasonga mbele bila kuweza kufanya mauzo mazuri. Na mauzo mazuri hawezi kukwepa katika kutafuta soko na kufanya branding.
Sasa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu kuweza kuvizingatia. Unapopuuzia kuweza kujitangaza au unapopuuzia kuweza kutafuta soko la bidhaa ambayo unauza, ni ngumu sana kuweza kufanya mauzo mazuri. Na kama ni ngumu kuweza kufanya mauzo mazuri katika biashara yako, ina maana moja kwa moja ni ngumu kuweza kutimiza malengo ambayo kujipangia kwa biashara ambayo unaifanya. Kuweza kujifunza zaidi katika pointi ya namba 7 kwa kitabu ambacho kinaitwa WhatsApp yenye faida. Ni kitabu ambacho nimeweza kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa mtu ambaye anafanya biashara. Kwa kama utakuwa unahitaji unaweza kunitafuta and then ukajifunza baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia hasa kujitangaza na kutafuta masoko. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, life coach, author, sales and marketing expert katika somo la siku ya leo. Kama utahitaji msaada zaidi kuweza kuelewa uwanja wa namna kuweza kutafuta masoko na kuongeza mauzo katika biashara yako, usichoke kuweza kunitafuta tuweze kupanga mikakati ambayo itakusaidia katika biashara yako. Mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.